Naendelea kutazama taarifa za KTN leo. Karibu sana na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Mwenendo wa maafisa wa polisi wakati wa maandamano unaendelea kuwekwa kwenye darubini kali, hasa baada ya polisi kuonekana wakiendeleza ukatili dhidi ya waandamanaji na hata kushirikiana na wahuni wanaovuruga maandamano. Ingawa waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amewapongeza polisi kwa utendakazi wao wakati wa maandamano, bado kuna maswali kuwahusu polisi kukiuka sheria na haki za waandamanaji. Je, polisi wamesahau wajibu wao wa kikatiba wa kulinda waandamanaji? Grace Ng'ang'a ana mengi zaidi.
Maadhimisho ya Saba Saba ambayo ni siku muhimu katika historia ya taifa la Kenya ilifichua dhahiri shahiri unafiki katika utawala wa sasa. Hebu tazama video hii.
Hiyo imeenda.
Tazama kwa makini video hii nyingine. Watu wanaosemekana kuwa maafisa wa polisi wakiwafyatulia waandamanaji risasi ya moto bila woga. Kwa wengine kama vijana hawa wanasema walikamatwa na kufungiwa kwenye kituo cha polisi cha Juja, kosa lao wakisema ilikuwa kupeleka mwili wa mmoja wao aliyekuwa amepigwa risasi.
Juja police station tulikuwa tunaleta mwili, mwili imekufa, tunawaambia msee hajakufa kwa kupelekwa, tumeshikwa, tumepigwa, tuko hivyo watatu. Wadau tuokolee, ni kubaya. Ni kubaya.
Video hii ikionyesha jinsi polisi hao walivyochukua mwili wa kijana huyo wakionekana kuburura sakafuni bila utu. Kulingana na ripoti ya Tume ya Haki za Kibinadamu Kenya Human Rights Commission, polisi wangali wanatumia nguvu ya kupindukia kwa waandamanaji. Tazama video hii. Polisi wanaonekana kuwachapa kichapo wawili hawa waliokuwa kwenye pikipiki licha ya kutokuwa na dalili yoyote ya tishio kwa polisi. Haya yanajiri huku waziri wa usalama Kipchumba Murkomen akiendelea kupongeza utendekazi wa polisi wakati wa maandamano.
The National Police Service have and the police officers have really, really minimized the damage today.
Siku ya Jumapili, waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku aliwatishia wafanyikazi wa umma wakiwaagiza kuingia kazini siku ya kumbukumbu hiyo au kuchukuliwa hatua za kinidhamu kwa kususia kazi. Maswali yakiibuka, je, waziri huyo hakujua uamuzi wa serikali wa kuweka vizuizi kwenye barabara muhimu za kuingia na kutoka jijini Nairobi, hatua ambayo ingetatiza usafiri?
Na nikifika nikute hakuna watu, then there will be letters of show cause as why you are not reporting to a workstation.
Kwenye maandamano ya Jumatatu ya Saba Saba, polisi walikuwa ngangari kwa kujihami kuzuia Wakenya kuingia jijini, jambo ambalo naibu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli alikanusha licha ya amri hiyo kuonekana peupe.
Everybody's getting to CBD. Everybody's going for duty as normal. No worries.
Ila licha ya Murkomen kwa mara nyingine kuwapongeza polisi, vifo vilirekodiwa huku idadi kubwa ya waandamanaji ikiendelea kutibiwa majeraha hospitalini mbalimbali nchini.
Walitumia nguvu vile walisema, walifanya tofauti, waliharibu kabisa na wakaua vijana wengi sana.
Alafu bado kesho watakuja watake si tuwapigie kura. Kesho watakuja watudanganye wakitaka tuwapigie kura. Hakuna hiyo.
Tumechoka na president. Huyu president ako sasa.
Swali kuu likibaki, je, uwajibikaji wa polisi wanaotumia nguvu kupitia kiasi dhidi ya waandamanaji utafanyika lini? Grace Ng'ang'a, KTN.
Ukiyatafakari hayo, familia mbili tofauti kaunti ya Kirinyaga zinaomboleza vifo vya vijana wawili walioripotiwa.